Wewe na wewe tulipoenda mlimani siku za kwanza kwanza, nini ilitendeka? Weka microphone.
Nilikula mkate.
Ulikula?
Mkate.
Ulikuwa kuli mkate
Sikuwa nakula mkate kwa miaka 23.
kwa miaka 20?
Na tatu.
Kwa miaka 23.
Naam.
Na tulipoenda mlimani,
Tulipoenda milimani, okay, kwanza hapa nilikuwa nakataa mkate.
wakati uko na wenzako hapo ulikuwa unakataa mkate.
Wakati niko na wenzangu nakataa mkate, wewe ukiendewa ile kitu wewe unakula, naambia Mutava, si unigawie hiyo.
Aha.
Nigawie hiyo hata mbili ama moja, nikule mimi sikuli mkate.
Aha.
Mutava alikuwa ananionea huruma, ananipea hizo mbili.
Oh, Mutaba alikuwa anakuonea huruma.
Ananione.
Simpigie Mutaba makofi mazuri jamani. Maana sasa tulipoenda mlimani,
Tulipoenda milimani,
unajua tukiwa huko tulikuwa tunakaa bado group. Huko hakunanga chenga. Huko hakunanga chenga. Ripoti yote inasemekana kwa meza moja. Nikasikia kuna mtu akuli mkate. Na huko natupiki ugali. Kijana, ni nini mbaya? Sikuli mkate. Inakufanya nini? Uliniambia inakufanyanga nini?
Okay, mkate ilikuwa inafanya naumwa na tumbo, natapika, nawashwa na mwili.
Kwa miaka 20 unawashwa na mwili.
Na tatu. Nawashwa na mwili, natapika, naumwa na tumbo.
Hata tangu wewe mke wako alikuwa hajawahi kununulia mkate.
Mimi nitamnunulia akule.
Hebu mke wake akuje. Hebu kuja utueleze hii maneno. Kimbia. Hebu acha mke wake akuje anieleze. Maana hata huyu msichana huyu alimuoa wote ni wa hapa. Lakini huyu msichana tangu aolewe hajai niambia bwana yake akuli mkate. Bwana yake ndiye aliniambia tukiwa mlimani. Mami, huyu jamaa tangu akuoe siku zile alikuwa akuli mkate?
Aliniambia kulangi mkate, so sijai mnunulia mkate.
Alikwambia akuli mkate. Na kwa hiyo anointing yote haukuchukua hatua akule mkate?
Nilimwambia kama amefika hapa lazima atakula. Lazima atakula.
Lazima. Sema must. Unajua ni vizuri kuamini uliye naye kiroho. Sema amen. Sasa sawa mama, patia huyu microphone. Sasa tulipokuwa kule, ulipokula, nilipokuombea ukakula kwa ufupi.
Unajua wakati uliambiwa, okay, wenzangu walikuwa wanaona ni kama najifanya.
Yes.
Lakini sasa unajua before nifike hapo nikaambia chairman.
Yes.
Kuna kitu niliambia chairman.
Yes.
Venye nimekanyaga milimani siku ya kwanza,
Yes.
kuna ile kitu iko ndani yangu na lazima mimi naamini itafanyika.
Itaisha.
Na nikamwambia hiyo maombi lazima itafanyika. Nikamwambia ile roho nimekuja nayo hapa si ya kawaida.
Yes.
Akaniambia ni sawa, lakini hakuwa anajua ni nini. Sasa wakati sasa tumekaa pale, chai inagawiwa, nikapata chai yangu, mimi nikashika kombe yangu, sitaki mkate.
Yeah. Yes.
Mkate sijashika kwa miaka 23.
Yes.
Haijaingia kwa mdomo.
Yes.
Ukaambiwa ujumbe, ukapewa ujumbe, Kevin akuli mkate. Ukaniambia chukua hiyo mkate, leta hiyo mkate. Zilikuwa slices mbili.
Yes.
Ukauma.
Yes. Nilikuwa naona niliuma mkate yake. Sema nikauma. Sijui nitaenda na nani mwingine akuli nikaume yake.
Ukauma, ukaniambia chukua. Nikachukua, lakini kwa mkono yangu nilikuwa natetemeka. Nasikia ni kama mkate yenyewe inataka kuanguka.
Kuanguka.
Nilikuwa na wasiwasi na nilikuwa na uoga ya hiyo mkate.
Yes.
Juu nilikuwa nikikula yangu ilikuwa inaanza immediately. Hata haikuwa inangoja dakika 5.
Yako ilikuwa inaanza kujikuna immediate na kutapika.
Immediately. Hata saa zingine harufu yenyewe ilikuwa inani affect.
Ni kama tu mheshimiwa alikuwa anasikia tu harufu ya chai anatapika.
Sasa ukaniuliza unaamini, nikakubali. Lakini nikakwambia naogopa. Lakini nilikula mkate. Mimi mpaka saa hii hao wanajua mimi sichezi na mkate.
Bana. Sema mimi sichezi na nini? Unakula kukula.
Mimi ni champion.
Wewe uchezi na mkate?
Sichezi na mkate
Tangu siku hiyo.
kutoka hiyo siku.
Unajua lazima akule alipishe. 23 years.
Mtu akuli kitu na huyu akikule.
Sasa Apostle, hii 23 years nimekuwa nikikula mandazi, saa zingine chapati, kama haijapikwa kwa nyumba nilikuwa naendewa hizo za barabara, unajua.
Na saa hizi mke wako ananunua mkate na mnakula na uchezi naye ele kwa maana.
Ananunua mkate, tunakula wote, sichezi nayo.
Tusimame kila mmoja.